Yesu, kila mtu amwite Yesu, ita Yesu mpaka ashuke, ita Yesu, kila mtu amwite Yesu. Tunamhitaji Yesu na nguvu zake, ashuke na nguvu zake, ashuke na uwezo, ashuke na maji, ashuke na nguvu, ashuke na rana, anashuka na nguvu, anashuka na wingu, anashuka, anashuka, nguvu za Yesu, nguvu za Yesu, nguvu za Roho. Yesu, kila mtu ita Yesu, kule nyuma, ita Yesu, upande ita Yesu, ita Yesu, hapa katikati, ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu, kila mtu ita Yesu. Yesu anashuka, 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 anashuka na nguvu zake. Yesu anashuka, Yesu anashuka, Yesu, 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 anashuka, anashuka, anashuka na nguvu. Yesu, ita Yesu, kila mtu ita Yesu kule nyuma, sisi kule nyuma, kule nyuma, ita Yesu katikati, ita, ita, anapeleka watu viwango, anabadilisha viwango vya watu.
My Lord, my God, my Redeemer, my Creator, my Creator. Waliakopeseka parakorekamano shitoromoliasika rakalia kokose. Mtu ameona amevaa nguo za matambara, matambara, manguo ya zamani ndio amevaa. Wacha nikwambie utukufu ulionao sasa hivi, huo utukufu unaharibiwa. Yesu anakuambia omba utukufu mwingine, maana huwezi kupokea jambo lolote, huwezi kupokea baraka zozote, maana bado unatembelea utukufu wa zamani, na ni moto wa Yesu umepungua ndani yako. Haijalishi wachawi wameleta wakakuvalisha, haijalishi ni mizimu. Yesu anakuambia uombe utukufu mwingine ili uweze kupokea baraka mpya ambazo Yesu ameandaa. Hizo uachane nazo, maana ni utukufu wa kukurudisha Misri ulionao. Yeseria mokoro, my Lord, my God, my Redeemer. Wewe uliona unavuka, mnavuka, watu wamevuka, wamefika katikati, daraja limegeuka, limekuwa la mti, limekuwa la mti na hakuna kuvuka tena. Wewe ukashtuka katikati, unajiuliza mbona mimi sikuvuka? Nisikilize watu, Yesu anaenda kuvusha watu. Jiombee, maana atakuacha. Maana atakuacha. Kuna mara anaenda kukuacha, alafu utaelewa, utajikuta tu umeshatoka kwenye uwepo wa Mungu. Nataka nikwambie, pambana. Hilo ni daraja la kuvusha. Wewe ambaye daraja lilivunjika, nataka nikwambie kitu kimoja. Yesu anakuambia unaenda kukosa kupelekwa utukufu mwingine. Lazima uingie kwenye maombi ya toba kwanza, kwa sababu hiyo roho imepata wapi nafasi na wewe umeokoka. Rieseria mokoro morika pasaka more olia makasi. Kama umeona kama mchuzi wa pilipili hivi, afu ukaona uko kwenye sherehe umesogezewa, nisikilize, sumu hiyo ni sumu tu, na kutafuta unatafuta na sumu. My Lord, my God, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Yesu anaambia niombe watu promotion. Ukiwa umeinamisha kichwa, nyanyua mkono mmoja juu. Inamisha kichwa, inama. Nataka niombe watu promotion. Yesu anapromote watu, anapeleka watu, ni lile lile. Jehovah dai sidikeshi rabakoria. Promotion, promotion. Na achilia watu kuwa promoted kwenye kazi ya mikono yako, unakuwa promoted. Yesu anakupeleka viwango vya damu ya Yesu Kristo. Ile promotion ya kimungu. Yesu aachilie promotion kwenye huduma yako, kwenye maisha yako. Yesu akutane na wewe kuanzia sasa, iwe wiki ya promotion ya Yesu kupeleka watu. Damu ya Yesu. Yesu naachilia promotion mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu. Asante Yesu. Amen.
Ambapo wakati umewadia, Yesu unaenda kusema na sisi. Na mimi Baba ninakubariki. Asante kwa ajili ya muda huu, asante kwa ajili ya vipindi vyote vilivyopita. Tumefika sasa mahali Yesu tunaenda kuyasikiliza maneno yako, na sisi Yesu mioyo yetu iko wazi na tumenyamaza kimya, tuko tayari kukusikia. Ninakubariki, ninakutukuza mwaminifu, ninakurudishia sifa na utukufu wako. Siliombei neno lako kwa kuwa Baba limehakikishwa kwa moto mara saba, bali ninamleta mtumwa na mtumishi wako ambaye Yesu umemwandaa kwa ajili ya kuyaleta maneno yako. Ninamfunika kwa damu yako takatifu, ninamzingira kwa moto Baba yangu wa mbinguni. Ninakualika ye Mungu Roho Mtakatifu, miliki na kutawala fahamu zake, miliki na kutawala moyo wake. Ninakushukuru, ninakubariki, ninakurudishia sifa na utukufu wako. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Tulie tulisikilize maneno ya Yesu. Matendo ya Mitume.
Mlango wa 3. Anzia mstari wa kwanza nenda mpaka wa 11, tunajifunza malango.
Tasoma Matendo ya Mitume mlango wa 3 mstari wa kwanza hadi wa 11. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Basi Petro na Yohana
Basi Petro na Yohana
walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni
walikuwa wanakwea kwenda hekaluni, tena muda wa kusali.
saa ya kusali, saa 9.
Ilikuwa ni lango la saa 9, malango ya saa 9 ile ya mchana.
Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye
Mtu mmoja, kuna mtu aliyekuwa kiwete tangu kuzaliwa.
alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu
Watu walikuwa wanamchukua tena kila siku kuanzia asubuhi wanamweka langoni, uitao mzuri.
uitwaye Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu.
Kumbe ni ili aombe sadaka kwa kila mtu aliyekuwa anaingia ndani ya hekalu.
Mtu huyo akiwaona Petro na Yohana
Yule mtu alipomuona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, ndiyo
wakiingia hekaluni, aliwaomba wapewe sadaka. Na Petro akamkazia macho
Petro akamkazia yule aliyekuwa anaomba sadaka macho pamoja na Yohana, akawaambia, hebu tutazame sisi.
pamoja na Yohana, akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao.
Akawaangalia kama kawaida yake, akajua leo ndo natapewa sadaka kubwa.
Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho.
Lakini akaambiwa, mimi sina fedha wala dhahabu, nilicho nacho mimi ndicho nitakachokupa.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth,
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama.
simama uende.
Tena sio kusimama tu, ni kutembea pia.
Simama uende.
Simama na uende.
Akamshika mkono wa kuume
Petro akamshika mkono wa kuume akamwinua.
akamwinua. Mara nyayo zake na vifungo vya miguu yake
Mara nyayo na vifungo, ina maana kumbe ile miguu ilikuwa imefungwa, vikatiwa nguvu.
vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao,
Akaondoka muda ule ule, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu. Kumbe alikuwa anataka pale mlangoni aingie kusali, siku ile naye akaingia hekaluni.
akienda akirukaruka na kumsifu Mungu.
Tena anakurukaruka juu, anarukaruka.
Watu wote wakamwona akienda
Ndio watu walipomuona akienda, tena anamsifu na Yesu.
akimsifu Mungu, wakatambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka pamoja
Ndio ni yule wanayempitaga langoni kila siku akiomba sadaka, tena penye mlango wa hekalu.
kwenye mlango wa hekalu. Wakajaa mshangao, wakastaajabia mambo yale yaliyompata.
Wakashangaa sana mambo yale yaliyopata.
Mstari wa 11.
Ndio, hapana, ishia hapo kwa 10. Yesu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza malango. Malango au mlango ni maingilio, ni mahala ambako panatumika kuingilia. Nyumba yote ikajengwa bila mlango haiwezi kuingiliwa, na pia huwezi kuingia ndani ya nyumba au ndani ya fence yote usipopitia mlangoni. Ni mahali pa kuanzia. Lango pia ni mahali pa kuanzia, au ni mahali pa kuanzia au kujua popote unapopitia lazima upitie lango. Ili ujue kuna nini ndani, lazima uanzie mlangoni. Bwana Yesu asifiwe. Ili ujue ndani ya kanisa kuna nini, lazima uanzie pale. Lakini lile lango la hekalu lilikuwa kabla hujaingia unamkuta mtu mlemavu pale mlangoni. Lakini kuna aina ngapi pia za malango? Kuna lango la gari kama kawaida, au la nyumba, au geti, hilo ni lango. Lakini tunajifunza malango mengine. Kuna malango ya masaa. Tumeambiwa Petro na Yohana, au mlango la nyakati. Petro na Yohana walikuwa wanaelekea hekaluni yapata saa 9. Kwa nini muda waliokuwa waenda hekaluni ulitajwa? Kwa sababu Yesu anatambua muda kwenye maisha yetu. Ili uweze kupangilia siku yako, lazima uwe na muda. Na Petro na maana na Yohana ile siku walitengeneza ratiba yao. Wakajua ikifika saa 9 tutaenda hekaluni. Wakasema hata mtu atuchelewesha hatutakubali. Hatukutana na mtu njiani saa 9 ni lango. Mlango la masaa. Lango la masaa. Petro na Yohana walitambua malango ya masaa. Kuna na lango la asubuhi, kuna la pili mpaka la 5. Petro na Yohana walitambua lile lango, na wao wakasimama kwenye nafasi zao. Ule muda walipokuwa wanaenda hekaluni, wakati wanaingia mlangoni, walimkuta hapo mlemavu Au kiwete, mtu aliyekuwa amefungwa tangu kuzaliwa kwake. Tangu amezaliwa, Biblia inasema yeye alikuwa kiwete, na kila siku asubuhi alikuwa anawekwa mlangoni. Watu walipokuwa wanakuja kumwabudu Yesu, yeye anaachwa langoni, alafu watu wanaingia ndani. Kuna kitu pia kinaitwa malango ya moyo. Moyo wako, moyo una mlango. Unaposikia mtu ameumwa au amepata tatizo lolote, mara nyingi ni moyo ndio ulioachiliwa nafasi. Unaposikia magonjwa ya presha, unafikiri yanasababishwa na nini? Ni lango la moyo. Mlinzi aliyekuwa kwenye lango la moyo aliondoka kwenye nafasi yake, alafu moyo ukavamiwa, mtu ukaanzia matatizo pale. Kuna pia kitu kinachoitwa mlango wa baraka. Hizo kila siku ukiamka asubuhi unazijua. Ndizo kila mtu akiamka asubuhi anaombea baraka zake. Yesu nifungulie mlango wa baraka zangu, Yesu nifungulie hiki. Mlango wa baraka. Mlango wa baraka kila mtu anaufahamu. Huo ni mlango wa shughuli zako za kila siku na kitu ambacho unakitamani. Hata ukiwa hapa umetaja kwamba Yesu nifungulie mlango hilo. Lakini pia kuna mlango wa huduma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hebu tuende tuangalie ni nani anayetawala lango lako. Katika haya malango niliyoyataja hapo, ya masaa, ya moyo, ya baraka, ya huduma, ni nani anayetawala moyo wako? Ni nani anayetawala lango lako? Tuangalie lango la nyakati. Ni nani aliyetawala muda wako? Ni nani ametawala kupokea? Ni nani amezuia wewe kubarikiwa? Ni nani anayezuia wakati wako wa kupokea? Ni wewe mwenyewe. Huenda ni wewe mwenyewe ndio umetawala au umesababisha, umekuwa sababu za muda wako kubarikiwa kuchelewa, kwa sababu huendagi na wakati, hauheshimugi muda. Petro na Yohana wanaheshimu muda, wanatambua kwamba saa 9 lazima tuende hekaluni kumwabudu Yesu. Sasa ikiwa wewe mwenyewe umeshindwa kuipangilia ratiba yako, umeshindwa kuheshimu muda wako, ni maana wewe mwenyewe umekuwa sababu kwa upande wa muda. Kwenye lango la nyakati huenda ni wewe mwenyewe. Kwa hapo lazima uangalie na utambue kwamba wewe mwenyewe unaweza kuwa sababu ya wewe kutokuvuka kutokana na lango lako la baraka, la masaa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini lango la moyo pia, hebu jiangalie moyo wako, ni nini kinachoingia, nini kinachotoka ndani ya moyo wako, ni nani aliyetawala moyo wako? Na nishafundisha siku moja nikasema, bosi wa moyo wako ni wewe mwenyewe. Wewe ndiye unaweza kucontrol moyo wako. Wewe mwenyewe unaweza kujiendesha na moyo wako. Kwa hiyo kuruhusu kitu kiingie ni wewe, kitoke ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lango la moyo, wewe ndiye shahidi wa moyo wako. Kwa hiyo lazima ujitathmini, ujitambue kwenye nafasi yako, ufahamu moyo wako, uangalie ni majeraha gani yako ndani yako, uangalie ni siri gani ziko ndani ya moyo wako. Bibi watu wanasema, au Biblia inasema moyo una ugonjwa wa kufisha. Kuna jambo la siri ndani ya moyo wako, huenda ndio limekunyimaga ukivuka, huenda ndio limekuwa kizuizi kwenye maisha yako kwa sababu ya moyo. Umetembea na majeraha. Yesu anapokuja anataka kukuvusha anashindwa, kwa sababu moyo kuna kitu kimefunga kule namna hii. Umetembea na siri nyingi, huna mtu wa kumweleza na huwezi kuzitoa. Umekuwa mtu wa kinyongo, umekuwa mtu unayebeba mizigo, umekuwa mtu unayelemewa. Huenda moyo wako unaumwa kwa sababu ya ugonjwa unalopitia. Huo ugonjwa huwezi kumweleza mtu. Umeshindwa kukaa mbele za Yesu. Unaposema hata nitaenda kanisani kumweleza Yesu, unajikuta umechelewa kwa sababu lango lako la nyakati limetawaliwa vibaya. Kwa hiyo kila ukija hapa unakuta maombi yameisha, sababu saa uheshimu muda. Ukisema leo nitaenda kanisani nikakutane na Yesu, nimwambie Yesu, naomba nikueleze ugonjwa wangu, nikueleze shida yangu, nikueleze pito langu. Kutokana na malango ya masaa haujayaheshimu, unajikuta muda wa kukutana na Yesu umeshapita. Kwa hiyo hebu angalia ni nini ambacho kinausumbua moyo wako, ni nini ambacho kimesababisha uvuke, ni nini kimetawala moyo wako. Angalia mlinzi au mtu aliyeko kwenye mlango wa moyo ambaye amepata nafasi kwa muda mrefu akanyima ukivuka.
Hata kama ni teso gani, hebu ifike siku umwambie Yesu, nimechoka. Nimechoka na huu moyo. Nimetembea na hizi siri kwa muda mrefu. Mwambie Yesu, nimechoka, ninakuja sasa nikueleze. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hebu angalia mlango wa baraka na mlango wa huduma. Ule vikaendeana tu, huwa pia uko kwenye mikono yako. Lakini ni nani huyu anayetawala mlango wako? Ule mlango unaoitwa mzuri ulikuwa umewekwa hapo mlemavu. Ina maana watu wote waliokuwa wanaingia kwenye ile hekalu walikuwa wanamwacha mtu mlangoni. Mtu ambaye Biblia inasema alikuwa kiwete tangu kuzaliwa kwa mama yake. Ina maana kwa upande mwingine huyu mtu alikuwa ni mlemavu wa maendeleo tangu amezaliwa. Huyu mtu alikuwa amefungwa miguu tangu kuzaliwa. Huyu mtu alikuwa hana maono yoyote tangu kuzaliwa. Maono yake yalikuwa ni maisha ya kuhurumiwa na wanadamu. Hakuna maisha mabaya kama kutegemea kuhurumiwa na wanadamu. Hakuna maisha magumu kama yanayotegemea huruma za wanadamu. Huyu mtu alikuwa mlangoni tangu kuzaliwa. Watu wanaingia hekaluni wana nguvu zao, wanarudi na madhaifu, kwa sababu mlango umetawaliwa na mtu ambaye amelemaa. Ule mlango wa mzuri, wewe unategemea watu waliokuwa wanaingia kule walikuwa wanatokaje? Na alikaa pale anaambiwa tangu kuzaliwa. Alafu watu kila siku wao wanambeba, wanamweka pale apewe sadaka. Badala wale watu hawakuwahi kupewa maono ya kumpa mtu ule mtaji, hata kama ni kiwete mfano, akapambane, wanamrusha pale. Atakachokipata jioni waenda kula. Yalikuwa ni maisha magumu yaliyokuwa anaishi kwa kutegemea huruma za wanadamu. Lakini wale wanadamu pamoja kwamba walikuwa wanampa sadaka, walikuwa wanaendelea. Mlango ukitegemewa na ukitawaliwa na mtu mdhaifu, hata wanaoingia kule ndani watakuwa dhaifu. Kanisa likatawaliwa na mtu mdhaifu, na wanaoingia ndani ya kanisa wote watakuwa dhaifu kutokana na yale malango. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu wa kule kwenye ile kanisa walikuwa hawaelewi. Kila siku wanaingia, wanamwacha mtu pale, na hamna mtu mbaya kama huyo. Ina maana lile kanisa namba moja, mlemavu anakuwaga na manunguniko, ana tabia ya kulaani. Kwa vile yeye amelemaa, ndio maana mimi napitwa tu. Ina maana ukipita pale usipompa kitu atakuachia laana. Ukimpa kidogo atanungunika. Usipomsalimia atalalamika. Kwa ule mlango ulikuwa umetawaliwa na manunguniko. Ule mlango umekuwa umetawaliwa na laana. Hebu niambie, wakati ule kina Petro wanapita pale, walipopita pale kuna pamoja kwenda kumwabudu Mungu. Yule mtu alipowatazama alikuwa anategemea kupata kitu. Na kitu hicho ni pesa, ni dhahabu, ni pesa. Lakini na maana kina Petro wasingekuwa na yale mafunuo, angewaachia laana. Mara nyingi watu wameishi maisha ya laana kutokana na mtu aliyetawala mlango wao. Lazima ujitathmini, ni nani ametawala maisha yako? Kwani utokagi mahali ulipo? Kwani umefungwa muda mrefu? Ni wazazi? Ni ndugu? Ni familia? Ni bosi kazini? Ni nani? Maana ukitawaliwa na mtu mwenye nguvu au ni mume, ni nani ametawala maisha yako? Amenyima ukitoka hapo ulipo, kila ukijaribu unarudi. Au ni magonjwa ndio yametawala maisha yako? Yule mtu alikuwa amefungwa hatua, hakuwa na maono yoyote. Alikuwa maono yake ni umpe iishie pale. Ina maana hata ukimpa pesa yako, ukiunganisha pesa yako na yeye, yule mtu, maisha yako yanabaki hapo hapo. Huwezi ukampa mtu sadaka ambaye mwenyewe hana vision, hana maono yoyote. Kitendo cha wewe kumpa sadaka, uchumi wako unabaki hapo hapo kama yeye alivyokuwa amekaa hapo chini na hana maono ya kule mbele. Au umeunganishaga uchumi na mtu aliyefungwa hatua? Huenda umeunganisha pesa yako na mtu ambaye hatua zake hazina maendeleo, ambaye yuko chini ya laana, ambaye yuko chini ya manunguniko, ambaye yuko chini ya malalamiko. Ukaunganisha pesa yako na ya kwake, tangu hapo uchumi wako umelemaaga.
Nasema nini? Ndiyo, yule mtu ameambiwa alikuwa kiwete tangu kuzaliwa na kila siku anawekwa pale. Alafu watu wengine wakiingia kumwabudu Yesu, yeye amwabudu Mungu. Unafanya biashara na mtu ambaye hajaokoka. Wewe unaenda kumwabudu Mungu, yeye unamwacha huko. Unategemea pesa yako itakuwa salama. Yeye anaachwa pale, anakuja kupewa tu, kupewa tu. Mwisho wa siku watu walikuwa wanaabudu kwenye ile hekalu wangekuwa maskini au walikuwa wameshalemaa muda mrefu. Ashukuriwe Yesu aliyewapa kina Petro maono. Wakasema huyu atadumaza kazi zetu, huyu atalemaza maisha yangu. Akasema huyu atalemaza familia yangu, simpi pesa yangu, lakini nitakachompa lazima asimame leo aende. Akamwambia Petro, akamwambia dhahabu na fedha sina, lakini hiki nilicho nacho ninakupa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama. Hebu maisha yako yasimame hapo yalikokaa kwa muda mrefu, hapo yalikolemaa kwa muda mrefu, simama tena. Si kusimama tu na kuenda na kurukaruka. Uchumi umesimama mahali pamoja, umekuwa ni hapo chini unakaaga. Ukitaka kufanya biashara unarudishwa nyuma. Ukitaka kutoka unaambiwa hamna kutoka hapa nyumbani. Ukisema naenda kufanya kazi unaambiwa hamna kutoka. Maisha yamefungwa. Na tena waliokufunga wana nia njema na wewe. Na unapowaangalia unaona ni watu wazuri kwako. Yule mlemavu alikuwa anaomba pesa kwa nia njema, lakini ukirudi upande wa pili sio mzuri. Ukirudi ulimwengu wa roho sio mzuri. Na wewe huenda kuna mtu amekufunga, tena amekufunga kwa nia njema kabisa, maana anakupenda. Ule upendo aliokupenda nao ili ukae hapo kwake tu uzunguke hapo namna hii. Lakini leo nataka nikuambie, ikiwa kukubali malango yako yatawaliwe na Yesu, yasitawaliwe na mlemavu tena. Yesu akunyanyue, usimame na utembee uende katika jina la Yesu. Kuna vijana wamekosa kazi, lakini kwa ajili ya wazazi wao. Na wazazi sio kwamba wana nia mbaya na wao. Wazazi wanapomwangalia mtoto wangu ataendaje mikoani kufanya kazi? Mtoto wangu akienda kule ataenda kuishije? Mtoto amezunguka na barua mpaka amechoka. Amejiuliza nani amenifunga? Mzazi ana nia njema kweli na yeye, lakini ile maisha amejikuta amekaa pale mpaka miaka 30 imemkuta kwa wazazi wake. Anazunguka pale nyumbani tu namna hii. Anajiuliza nani aliniloga? Kumbe hakuna mtu aliyekuloga. Ni mtu aliyekuwa na nia njema tu na wewe. Aliyekuwa na nia njema tu na wewe. Unazunguka hapo nyumbani namna hii. Mabinti wengine hawaolewi kwa ajili ya wazazi wao. Anasema mtoto wangu akiolewa ataenda kuteseka. Anabaki kumwaza na kumwaza. Lakini ukipata maono, unamwambia Yesu, leo hii nasimama na naenda. Nimechoka kukaa mahali pamoja. Nasimama na naenda. Tena natembea. Haleluya. Unataka hata upate pesa yako hata ikusaidie hata kidogo, lakini unajikuta huwezi. Unayeishi naye hakuruhusu. Anakuambia hapana, ukienda kufanya hiyo biashara utapata hasara. Mbona wengine wanaenda kufanya? Sasa kuacha ukajaribu. Umejikuta umekaa hapo mahali pamoja tu namna hii. Ukitamani hata kwenda kutafuta kiwanja, mwenzako anakuzuia. Anakuambia pesa ni ndogo. Unaomba hata nikapambana hata na vikundi kama nitaongeza kununua hata kiwanja, anakuambia hapana. Unajikuta umebaki tu mahali pamoja. Umefika mahali hata huoni njia. Leo hii lazima uangalie baraka zako. Ni nani ambaye amesimama kwenye mlango wa baraka zako? Ambaye mnacheka mnakula pamoja. Kuna vijana wameoa wakakosa watoto. Wakakosa watoto. Mikono yako ni wewe tu hujamuuliza Yesu. Na siku ya leo ifike siku umwambie Yesu, sitaki tena mlango wangu utawaliwe na vitu vilivyolemaa. Sitaki, sitaki. Mlango wangu wa moyo, mlango baraka zangu, mlango wa huduma, mlango wa kanisa langu, sitaki utawaliwe tena vitu vidhaifu. Sisi bahati nzuri hapa, hata ukiangalia kimwili tu, mlango wetu pale unaotawaliwa na watu wenye nguvu. Uongo kweli? Huo ndio ukweli. Ukiingia pale mlango unaokuta pale wana nguvu.
Huku kuna mama mwenyekiti, kuna baba mwenyekiti. Nguvu za kimwili tu wanazo, za kiroho je, si zaidi? Inatupa ushahidi kwamba ukiingia huku ndani kuna nguvu. Haleluya! Wana za kiroho na za kimwili. Ile tu pokea wanaokupokea nao pale na tabasamu unalokutana nalo pale, lazima ukija kumwabudu Yesu unajua hapa ni shangwe tu. Mlango wetu umetawala na watu wako hivi. Haleluya! Unapokelewa mpaka unafurahi, unasema wana nguvu hivi, hata kuna neno kanisa kuna nguvu. Na ukiingia hapa tarajia kupokea nguvu za kimwili na za kiroho, kupokea afya ya kimwili na ya kiroho. Hautabaki kama ulivyo. Haleluya! Simama kwa miguu yako, mashirima njoo. Simama kwa miguu yako. Haleluya! Ngoja tuimbe kidogo ili utamke mwenyewe. Mwambie Yesu, mlango wangu, mlango wangu. Hiyo roho iliyolemaza maisha yangu mimi sitaki tena.
Kanisa lako tuko mbele zako, tuangalie Yesu. Kina mama hawa wanakulilia, waangalie Yesu. Kina baba nao wanakuhitaji, waangalie Yesu. Vijana hawa wako mbele zako, waangalie Yesu. Watoto nao wanakuhitaji, waangalie Yesu. Kanisa lako tumekuja kwako, tuangalie Yesu.
Yesu, wewe ni Ebeneza. Hakika Yesu wewe ni Ebeneza. Sasa Yesu umetusaidia. Umesaidia maisha ya watoto wetu, umesaidia maisha ya vijana wetu, umesaidia maisha ya vijana wa kike na wa kiume. Na mimi Yesu nakusihi Mungu mwaminifu, angalia uhitaji wetu Bwana, angalia mioyo yetu Yesu, angalia nafsi zetu Mungu wa Israeli. Kuna watu malango yao yametawaliwa na magonjwa, kuna watu malango yao yametawaliwa na umaskini, kuna watu malango yao yamefungwa, watu hawatoki wala waingii, wamefungwa mahali pamoja kama kule Yeriko. Inaomba leo Yesu ukawafungue. Wengine Yesu wamefungwa na wazazi, tena wakawafunga kwa nia njema kabisa, maana waliona mtoto wake akienda kwa mume atateseka. Leo Yesu ndoa zikavunjika kutokana na upendo na mapenzi aliyokuwa nayo kwa wazazi. Leo Yesu nakusihi, fungua maisha yao, fungua sasa, watembee na waende, wafungue Mungu mwaminifu. Pita kwenye eneo la kazi za mikono, pita kwenye huduma Bwana, pita kwenye kazi za mikono yetu Bwana, fungua maisha yetu Yesu, fungua uchumi wetu Bwana, maisha yetu yasifungwe tena, katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Tunakuita Yesu, tunakuita Jehova, tawala milango yetu sasa Bwana, tawala milango ya mioyo, tawala milango ya baraka zetu, tawala Mungu wa Israeli. Watu tusitawale na vitu vilivyolemaa tena Bwana, lakini Yesu katunyanyue. Yesu kawe na maono mapya sasa. Yesu tukawe na maono mapya sasa Bwana. Yesu mwaminifu, tukawe na maono mapya katika